Ni kweli kabisa, nitumie nafasi kumshukuru Mungu, lakini niwashukuru sana ndugu zangu wananchi wa manispaa ya Moshi kwa wingi waliojitokeza leo katika siku ya maadhimisho ya ndugu zetu wa Jatu ambao wamefanyia maadhimisho katika mkoa wa Kilimanjaro, na leo hii siku ya tarehe 19 nimeyafunga rasmi katika manispaa ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Kama ambavyo mmeona leo, kauli mbiu ya leo inasema kwamba wiki ya mavuno anza na ekari moja. Kwa hiyo kama mstahiki meya manispaa ya Moshi, kwanza niwapongeze sana watu wa Jatu kwa creation nzuri hii ya kuweza kupambana na shida za wanyonge katika manispaa ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, taifa kwa ujumla. Tunajua kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Hivyo kilimo ni sehemu mojawapo ambayo inaongeza pato na uchumi wa taifa. Hivi leo manispaa ya Moshi tuna furaha kubwa, na mimi kama mstahiki meya kwa niaba ya serikali tunachukua nafasi hii kuwapongeza, lakini pia tunaunga mkono 100% katika changamoto zote ambazo watazipata. Sisi tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawasaidia katika changamoto hizo. Lakini lingine, sisi kama wana Kilimanjaro tunanufaika katika mradi huu au chanzo hiki kipya cha kusaidia wanufaika wa kilimo katika mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya pembejeo, elimu, maeneo, lakini pia kutafuta masoko. Kwanza tutapata ubora wa mbegu, lakini pia katika masuala ya mbolea, katika masuala ya elimu. Tumeona kuna maafisa ugani wengi ambao wamewatambulisha mbele yetu. Sisi kama halmashauri tumepokea watu wao na tunaamini kwamba watakwenda kupeleka elimu ya kilimo katika manispaa ya Moshi, mkoa na taifa kwa ujumla. Kwa lakini mbali na hivyo, tunafika katika masuala ya kutoa, mbali na elimu, kupata fursa ya biashara kwa maana ya mitaji. Wamesema hapa. Lakini lingine, swala la masoko. Wafanyabiashara wengi na wakulima wengi wamekuwa wakiteseka katika masoko, jambo ambalo leo ndugu zetu wa Jatu wametuletea fursa hiyo ya kuwasaidia vijana, wakina mama, walemavu waendelee kupata tija ya kimasoko ambayo ni masoko endelevu. Mtu analima mazao yake, mpunga, mahindi, mboga mboga, lakini baadaye anakosa masoko. Watu wetu wa Jatu wamejikita katika kuhakikisha kwamba masoko yanakuwepo. Lakini mbali na hayo pia kilimo chenye tija. Watu wengi wamekuwa wakilima kilimo ambacho hakina tija. Mwisho wa siku anaishia kuuziwa nyumba na wadau mbalimbali, lakini mwisho wa siku inafikia eka 20 alima magunia 10, 15, kitu ambacho ni kinyume cha matarajio yake. Lakini Jatu pamoja na wadau wenzake kwa maana Datiego na wengine, wao wamejikita katika kuhakikisha kwamba wanatoa elimu nzuri ya jinsi gani ya kulima, ili elimu hiyo sasa ireflect katika muongezeko wa mazao, kwa maana wataprovide madawa, wataprovide udongo ule, udongo wa aina gani, lakini pia watatoa mbolea, watatoa elimu kwa maana ujue kwamba sehemu hii lima labda matikiti, sehemu hii labda mboga mboga, sehemu hii vitu vingine.